Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni yule yule ndugu yako Harith Uthman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva al-Polisi al-Iranji, mwandishi maalum wa Samahat Mufti al-Jumhuriya. Hapa nilipo ni Mwembe Togwa, katikati ya mji wa Iringa. Na unachokiona hapa ni jengo kubwa hivi, ni mradi mkubwa hapa unaojengwa hapa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Iringa. Lakini mkoa wa Iringa una historia kubwa sana kwenye Uislamu, na BAKWATA mkoa wa Iringa inafanya mambo mengi kwenye upande wa elimu, lakini kwenye masuala ya kidini na kadhalika. Na mimi kama mwandishi maalum wa Mufti niko hapa, lakini ni kama jicho lako tu, Muislamu ulioko Sengerema, ulioko Zanzibar, ulioko Tunduma, Mtwara, ulioko Kigoma, Bukoba, Mwanza, ulioko kule Arusha, Moshi, Kilimanjaro, kule Tanga, Dodoma, Singida hadi Tabora. Ni namna ya kukuleta hapa uelewe nini kinachofanyika kwa faida gani. Sio mimi nitakayokuambia yote hayo, ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Iringa. Ni mkongwe, ni katibu mkongwe, utafahamu mengi kuhusiana na mkoa huu wa Iringa, mambo ambayo pengine unaweza ukawashauri, lakini hata wewe unaweza ukajifunza ukashaurika kutokana na yale ambayo atakayoyaeleza. Hapo kwako yapo unayofanya, yapo unayoona, lakini naamini kabisa ukiwa kama kiongozi wa BAKWATA wa mkoa humu nchini Tanzania katika mikoa yote 26, au kiongozi wa wilaya kwenye wilaya zote 169, kiongozi wa kata kwa maana ya shekhe, katibu au mwenyekiti wa halmashauri, lakini viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania makao makuu, naamini kuna kitu utajua, kuna kitu utapata. Haiwezi kuwa hivi hivi. Na kushauri kwa niaba ya ofisi ya Mheshimiwa Mufti, video hii itazame mwanzo mpaka mwisho. Sio lazima utumie muda mfupi, lakini tafuta muda umetulia, itazame mwanzo mpaka mwisho, utajifunza kitu. Alhaj Alsheikh Abu Bakri Said Kabigiri almaarufu, na bahati nzuri leo yuko kwenye mandhari ya kishekhe kabisa. Kwa hiyo mashekhe msio na wasiwasi, lakini tunachotaka atupe, ana uzoefu kusema kweli. Lakini kabla hajaanza, naomba nikujulishe kwa nini nazungumza nikiwa Iringa. Ni kwa sababu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ilianzishwa hapa. Kwa hiyo kama ilifika huko ilikofika kwenye mkoa wako, hapo ulipo ni kiongozi, unatakiwa ujue fikra, mambo yalianzia hapa. Na ndio maana tupo kwenye eneo kama hili, tupo hapa kwa sababu anazungumzia hapa badala ya ofisini, kwa sababu yeye ni katibu wa kazi. Yeye yupo kikazi kazi hivi kwenye ofisi, hataki kuonyesha makaratasi, anataka aonyeshe maeneo yani maeneo anayofanya kazi, sio maeneo yanayoandika andika dokumenti. Nimkuachie basi katibu huyo aendelee na mazungumzo ambayo bila shaka yatakufundisha kitu.
Mimi ni Kabigiri Saidi, ni katibu wa Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Iringa. Iringa kwa sasa Iringa tumejipanga vizuri. Mkoa wa Iringa tuna misikiti isiyopungua 176. Mkoa wa Iringa una wilaya tatu. Kuna wilaya ya Kilolo, kuna wilaya ya Mufindi na wilaya ya Iringa mjini, maana manispaa. Mimi mkoa wa Iringa ni katibu wa mkoa, naitwa Kabigiri Saidi. Dhamana hii nimepewa na makao makuu ya kusimamia kipande hiki cha mkoa na kupitia kwa katibu mkuu Nuhu Jabiri Mluma, yeye amenikabidhi kipande hiki cha ardhi mimi niweze kumsaidia kazi. Lakini pia na mimi na wasaidizi wangu kwa kule Mufindi kule yuko Kavenuke, ni katibu wangu wa wilaya pale. Lakini pia kule Kilolo yuko aidha Kaya Hussein Kaiwanga, yeye ndio yuko anashikilia pale ile wilaya ya Kilolo. Kule shehe wetu wa mkoa hapa ni Sheikh Saidi Abdi, yeye ndio kiongozi wetu mkuu wa mkoa hapa Iringa.
Ndugu zetu, jihadi leo ipo katika ilmu, katika kupeleka Uislamu wetu mbele, katika kuunda uchumi wenye nguvu miongoni mwetu. Wallahi nasema katika siku hii Kama Waislamu wangeamua kuwekeza katika maeneo ya kijamii na maeneo ya kuweka umoja na nguvu, tusingekuwa dhalili kama tunavyojiita au tunavyoitwa.
Na kule Mufindi yuko Abu Ibrahim Ngwada, yeye ndio shekhe wetu wa wilaya pale. Na kule Kilolo yuko Shekhe Athmani Arfani Mnyangwa, yeye yuko Kilolo. Huyu ni kama ingekuwa ni mchezo wa mpira basi ungeweza kusema veteran, yeye yuko pale muda mrefu. Mwenyekiti wetu wa mkoa hapa anaitwa Nguvu Musa Saidi wa Nguvu, yeye ndio mwenyekiti wetu hapa wa mkoa, na hata hii project tunayoiona hapa imefika wakati yeye tayari yupo kwa kushirikiana na viongozi wenzake wa halmashauri. Wa wilaya ya Mufindi yeye anaitwa Yasini Kavenuke, wa hapa mjini anaitwa Juma. Mjumbe wetu wa halmashauri kuu ambaye anatuwakilisha mkoa wa Iringa katika huo kikao ambacho kiko mbele yetu hapa, yeye ni Mheshimiwa Ibrahimu Ali Ngwada, yeye ni mstahiki meya hapa katika manispaa ya Iringa. Mwenyekiti hapa, mwenyekiti wa JUAKITA, yeye yuko pale mkoani kwenye ofisi ya mkoa, anaitwa Semeni Saidi Ngenzi. Lakini hawa vijana tumekuwa tukiwavuta sisi na tumeahidi kuwapa ofisi. Tumeahidi kuwapa ofisi hawa vijana ambao wanaweza kukimbia hapa na pale kusaidia kufanya shughuli za baraza. Mimi kwanza naona fahari kuongoza Iringa. Kuongoza Iringa kwa sababu BAKWATA imezaliwa hapa. BAKWATA, unajua watu wengi hawajui, BAKWATA imezaliwa hapa Iringa. Kwa hiyo mimi naona fahari kuwa kiongozi katika eneo kama hili, na nafurahi kuona kwamba sasa tunaanza kufanikiwa. Tumejipanga kuhakikisha kwamba shughuli za baraza zinakwenda mbele, na kwa sasa hivi tumekuwa na slogan ya Mheshimiwa Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa kweli Iringa hiyo sisi tumefanikiwa. Kama utakumbuka ndugu yangu Mkusa, na mimi ni kushukuru pia wewe binafsi, kwa sababu kila ukipita hapa karibu hapa basi unapenda kututembelea hapa, kujua habari zetu, baraza linakwendaje. Jambo hili kusema kweli sisi natutia nguvu. Natutia nguvu na sisi tunakukaribisha sana Iringa. Huu mradi huu mahala hapa ambapo tunazungumzia hapa, ndugu yangu Mkusa, wewe ulifika na wakati ule ulipokuwa umefika hapa uliona hali ikoje. Kwa hiyo sitaki kuzungumza kwa sababu wewe ulifika hapa na sasa hivi unaona hali halisi ya mahala hapa ilivyo. Sisi tuna mipango mingi. Tuna mipango mingi ambayo hata leo nilikuwa nikizungumza na mwenyekiti wangu Musa Nguvu, na tulikuja kutembelea mahala hapa ili kuweza kubadilishana fikra kwa namna fulani. Wakati ule ulipokuwa umekuja hapa ukipaona na sasa unaona kama kuna mabadiliko kidogo. Kwa hiyo hii ni kuashiria kwamba juhudi bado zinaendelea. Juhudi bado zinaendelea na hatujafika mwisho. Lakini nia yetu kubwa kabisa ni kulifanya baraza liwe mpaka na chuo kikuu. Tunahitaji sekondari. Iringa hatuna hivyo vitu. Sasa sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba katika siku za mbele huko tunakuja kuyafikia hayo maeneo. Hapa ni Mwembetogwa katika manispaa ya Iringa. Maeneo haya hapa Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Iringa linajenga Nursery School, litakuwa na majengo ya utawala, litakuwa na Mufti Rest House, litakuwa na kota za watumishi, ili maana yake huko mbele tutakapokuwa tunakuja kuitanua hii project, basi watu waone kama tumefanya jitihada. Tunayo mahusiano mazuri tu na ofisi zetu za serikali katika mkoa wa Iringa na taasisi za madhehebu mengine ya dini, ambayo kusema kweli sisi kama taasisi mama, na wao pia wamekuwa wakiwa na shida taasisi nyingine, wamekuwa wakija kutushauri, kutuomba tusaidie kwa namna moja au nyingine katika jambo ambalo wanafikiri kwamba liko nje ya maeneo yao, na sisi tumekuwa hatusiti kuwasaidia kwa sababu ya kujua wajibu wetu. Sisi wajibu wetu kama baraza ni kuzilea hizi taasisi nyingine zote ambazo ziko katika mkoa wetu wa Iringa. Lakini kubwa tumekuwa tukishirikiana na vyombo vya serikali. Vyombo vya serikali kwa maana polisi, kwa mkuu wa wilaya, kwa RC, wote hawa kusema kweli wanapokuwa na wao na jambo basi na sisi wanatushirikisha. Wanaweza wakataka ushauri, wanaweza wakataka Tushirikiane katika baadhi ya mambo fulani fulani. Sasa hivi kumekuwa na mambo ya ukatili wa kijinsia, kumekuwa na ukatili wa watoto, kumekuwa na ubakaji. Kwa hiyo maeneo haya kusema kweli, kama serikali imekuwa ikituhusisha kwa karibu. Uhusiano wetu sisi na wafanyabiashara, sisi wafanyabiashara ndio tunafanya nao kazi. Wafanyabiashara ndio wanatufanya sisi tuendeshe ofisi, kwa sababu ndio watu wetu ambao tumewaweka katika maeneo yetu ya biashara, maeneo yetu ambayo baraza linayamiliki. Kwa hiyo wao ndio wanatuwezesha. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima tuwe na mahusiano mazuri ili kuhakikisha biashara ile inafanikiwa. Na watu mbalimbali, achana na wafanyabiashara, watu mbalimbali ni mahusiano mazuri. Mahusiano mazuri, tunakwenda nao vizuri na hatuna migogoro ya namna yoyote ile. Hatuna migogoro namna yoyote ima na taasisi yoyote ile ya dini, hatuna migogoro nayo. Tumekuwa tukienda nayo vizuri. Kila mmoja sisi kwetu Iringa hapa amekuwa anajua majukumu yake. Nimemsikia katibu mkuu akizungumza kule Kilimanjaro juu ya migogoro na kwamba shekhe akija anakuja asubuhi, basi katibu ama ataamka Dar es Salaam asubuhi atakuwa katika ofisi za makao makuu.
Iko mikoa mingine ambayo viongozi wenyewe wa taasisi yetu hii Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania hawaelewani, hawafanyi kazi kwa pamoja, wanatendeana majungu kila siku, mmoja akitoka Dar es Salaam mwingine kesho anaingia. Sasa katika staili hiyo hawa viongozi hawawezi kukaa pamoja na kutengeneza maendeleo ya mkoa.
Lakini sisi Iringa kusema kweli hatuna hilo jambo. Huko iko migogoro ilikuwa ikitokea huko nyuma, lakini tunafikiri kwamba ilikuwa ni watu kutokujua majukumu yao. Lakini Iringa kwa sasa tuko salama. Kwa bahati nzuri sisi Iringa karibu kila kiongozi anayo katiba. Kila kiongozi wa halmashauri anayo katiba. Kama akiwa mjumbe wa baraza la mashehe anayo katiba. Kwa hiyo sio rahisi, na mfasiri mkubwa wa katiba ni katibu. Iwe katibu wa mkoa, iwe katibu wa wilaya, kwa nafasi zao wao ndio wafasiri wa katiba. Wewe ukipotosha katiba, wewe ukipotosha katiba itakuumbua. Kwa hiyo masuala ya katiba sisi kwetu hapa Iringa, kama katibu hatoi tafsiri sahihi, basi wako watu wengine wanaweza kutoa tafsiri sahihi na baadaye baraza linakwenda mbele. Sisi kusema kweli ni imekuwa bahati, pengine ni viongozi wasikivu. Mkoa wa Iringa tumekuwa viongozi wasikivu. Kwa hiyo kile tunachoelekezwa na makao makuu sisi ndicho tunachokifanya. Ikitakiwa taarifa sisi tunapeleka taarifa, na kama hatukuelewa basi tutafanya mawasiliano na idara inayohusika, watatupa maelekezo. Lakini makao makuu wamekuwa wepesi wa kutoa maelekezo kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sisi kusema kweli tumekuwa tukizingatia hata sasa tuko kwenye nadhani taarifa ile ama kesho au kesho kutwa itakuwa imeshafika kwenye mamlaka. Sisi Iringa kusema kweli kupitia kitengo cha baraza la mashehe tumeshafanya kazi katika mkoa mzima. Mkoa mzima. Na kwa bahati nzuri tunao walimu wetu mahiri hapa wa baraza la mashehe wamekuwa wamegawanyika katika mkoa mzima huu. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo Uislamu umekuwa uko mbali na sasa hivi umesogezwa umekuwa karibu. Kwa hiyo kuna watu ambao hawakuwa Waislamu sasa hivi wamekuwa Waislamu. Eneo kubwa kabisa la mji hilo, kusema kweli sisi Iringa tumefanikiwa kwa namna fulani. Hizi jumuiya ya kina mama ipo. Jumuiya ya kina mama hapa kwetu Iringa ipo na imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na mashehe na hasa na kwa mfano kama hapa Iringa imekuwa ikifanya kazi na kwa karibu kabisa na shekhe wa wilaya, lakini pia wanaye mwenyekiti wao hapa ambaye yuko pale mkoani kwenye ofisi ya mkoa pale. Sasa hivi tunafanya jitihada ya kuwatafutia ofisi. Tulikuwa tumezungumza na mwenyekiti wa taifa Mama Shamim Khan ili tuweze kuwatafutia ofisi, na sisi tuko katika hiyo jitihada kuhakikisha wao wanapata ofisi ya kufanyia kazi. Lakini vijana pia, vijana tunakusudia tuwatafutie ofisi. Hata leo nilikuwa nikizungumza na vijana, tulikuwa tumewaahidi kuwapatia ofisi ili tuweze kuondokana na hiyo changamoto ya hapa na pale. Sisi tuna chuo cha Kiislamu hapa, kile chuo ndio Darul Maarifa ya mkoa wa Iringa, iko maeneo ya kata ya Kitanzini na Miomboni hapa Iringa. Kile chuo ni chuo cha muda mrefu, kusema kweli baraza pale lina kitumia kile chuo, linafanya gharama pale kwa 100%. Tuna watoto wasiopungua 90 pale wana Pale, wanakula pale, yote hiyo ni jukumu la baraza mkoa wa Iringa. Kwa hiyo na kile chuo sisi tulifikiri kwamba iwe hivyo kwa sababu pale pana Muslim pale, pana mayatima pale. Lakini wale ambao tunafikiri kwamba wanajiweza, tumekubaliana na wasimamizi wa kile chuo, ambapo mkurugenzi wa kile chuo ni Sheikh wa mkoa, Sheikh Said Abdi. Yeye ndio mkurugenzi wa kile chuo.
باسمي الحمد بن رمضان، أتعلم من مدرسة تنزيل مركز إسلامية من تنزيل إلي.
اسمي توفيق بن عيد، أتعلم في مدرسة تسمى المركز بكتنزين هنا في إرينجا. أنا جئت من كاسولو في محفظة Kigoma.
Naitwa Huseni, nitokea Sumbawanga na sasa hivi nipo hapa, nipo kwenye chuo cha Kitanzini hapa Iringa. Tunajifunza masomo mbalimbali, masomo ya dini ikiwepo Qur'ani, ikiwepo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nahau na sarfa na mengineyo. Kwa hivyo tupo hapa kwa ajili ya kujifunza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikirudi pale Mtowisa nitaenda kuwafundisha watu kila ambacho nimejifundisha hapa. Insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia nikirudi basi insha Allah watapata elimu ambayo nimejifundisha hapa.
Nishukuru uongozi wa BAKWATA Iringa ambao wanasimamia chuo hichi mpaka kufikia hapa tulipofikia, tunapata elimu kwa ufanisi uliokuwa kwa umakini. Ninamshukuru katibu wa BAKWATA wa mkoa wa Iringa kwa sababu hawa ndio wanaofanya jitihada kubwa katika chuo chetu hichi mpaka kuona chuo chetu kinaendelea katika utaratibu uliokuwa salama kabisa. Lakini vile vile tuwashukuru viongozi wote wa Kiislamu kwa ujumla, akiwemo Mufti na viongozi wengine.
Na huko hapa Uislamu miaka 20 30 nyuma ukiulinganisha na sasa, kusema kweli wale wa huko nyuma kulikuwa kuna wazee ambao walisimamisha dini. Simamisha dini kwa kiwango kikubwa, wamefanya kazi kwa kiwango kikubwa. Hata lile jengo unaloona pale, ofisi ile ya BAKWATA ile, ni hawa wazee ndio walitengeneza. Hili ndugu yangu Mkusa, hili ni jengo letu, ni ofisi yetu ya BAKWATA mkoa wa Iringa. Hapa mahala ambapo tupo, hili ni jengo la BAKWATA, lina ghorofa mbili na liko katika kata ya Kitanzini na Miomboni katika manispaa ya Iringa. Kwa hiyo wakati wowote ukifika hapa basi. Lakini sisi tunataka kufanya jitihada sasa ili kuhakikisha kwamba katika kipindi chetu na sisi tunafanya jambo. Huu hapa mbele yako hapa ni msikiti wetu wa Ijumaa Miomboni. Ni msikiti ambao umekuwa ukitumika kwa miaka mingi, lakini kwa sasa hivi umevunjwa na uko katika taratibu za kujengwa upya. Unaboreshwa kwa ajili ya kuendelea na harakati za ibada. Kwa sasa hivi msikiti hapa hakuna msikiti, na waumini waliokuwa msikiti huu wote wameshakuwa wametawanyika katika misikiti mingine ambayo iko katika mkoa wa Iringa. Angalau hawa watakaye kuja badala yetu basi na wao waweze kupata jambo la kusema. Wazee, kusema kweli, Uislamu kwa nyuma umesimamiwa kwa hali na mali. Hata wakati huo haya mazazi ya Mtume wakati huo yalikuwa na nafasi kubwa sana Iringa. Nafasi kubwa sana. Kwa hiyo ikiweko shughuli ile basi panakuwa na mshike mshike mkubwa hapa Iringa. Sasa hivi kwa mfano kama Mufindi pia Uislamu unasimama. Sasa hivi sisi katika siku ya Maulidi kama mkoa tulikwenda kusherehekea Pawaga. Kwenda kusherehekea Pawaga na viongozi wa serikali tuliwaalika pale. Ile ni Iringa vijijini. Ile ni Iringa vijijini. Hilo ni jimbo la Mheshimiwa Lukuvi. Kwa hiyo tulikwenda tulipeleka shughuli kule na ile shughuli ilifana na walitu. Kwa hiyo tukadhani kwamba sisi kwanza tulifikiri kama mkoa tusijifungie tukaona kama Uislamu uko Iringa peke yake, uko mjini peke yake. Tukataka kujua je, huko maeneo mengine Uislamu upo? Lakini tulipata ushirikiano mkubwa na shughuli zilifanikiwa vizuri. Kwa hiyo sasa tumekuwa na dhana hiyo ya kupeleka peleka katika maeneo mengine mbali na mjini. Kwa Iringa tunategemea sana mabanda ya biashara. Mabanda ya biashara ambayo kusema kweli yamekuwa yakitusaidia sisi kuendesha ofisi. Ofisi yetu tunaendesha kwa chuo kile kinakwenda, watumishi tunawapa posho ya sabuni, na kwa hiyo kusema kweli tunakwenda vizuri. Hata ikitokea mahala tumekwama kidogo, basi huwa tunafika mahala tuna hayo mabanda yako katika kata ya Kitanzini na Miomboni katika manispaa ya Iringa, lakini jitihada zinafanyika za kutanua miradi mingine ili kuhakikisha kwamba baraza linaboreka Kwa kiwango kikubwa, lakini pia katika maeneo hayo na zile asilimia za makao makuu pia zinalipwa kwa ajili ya kuendeshaji wa ofisi. Sisi katika mkoa wa Iringa tuna Mufindi tunawalipa, manispaa ya Iringa tunawalipa, wilaya ya Kilolo tunawalipa. Hawa ni hawa walimu wetu wa madrasa. Lakini pia pale Markazi Kitanzini tuna walimu pale wasiopungua 10 pia tumekuwa tukiwalipa. Kwa hiyo mimi kama katibu hapa kila mwezi kama katibu hapa natakiwa mimi nitafute si chini ya shilingi milioni 7 kuhakikisha kwamba watu wanalipwa kila mwezi. Kwa hiyo na sisi tunamshukuru Mungu, tukikwama mwezi huu basi mwezi ujao tunafanikiwa. Mwenyezi Mungu anatulinda kwa hilo. Nitumie fursa hii sasa, kama watu watakuwa wanasikia, nitumie fursa hii kuwaomba Waislamu sasa tufunguke. Uislamu hauwezi kwenda bila kuwa na kipato, bila kuwa na miradi ya maendeleo. Tunapokuwa na miradi ya maendeleo ndipo Uislamu unapokwenda. Lakini kama hatutanui miradi ya maendeleo, mwisho wa yote ndio tutakuta sasa hata mnaanza kugombea hata zile sadaka, kwa sababu sasa hakuna mapato. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia haya, anaangalia nani katoa nani katoa. Kwa hiyo haya sisi Iringa tumeondokana nayo muda mrefu. Kwa hiyo ningeshauri sisi kama viongozi nchi nzima tujitahidi kutengeneza miradi ya maendeleo ili angalau kupunguza ile migogoro ambayo imekuwa ikitokea kila wakati, na wakati mwingine watu wengine hata kuwa viongozi wa baraza wana sita kwa sababu ya migogoro hiyo. Una watu wana heshima zao, wanaona kama kuja pale kuja kwa ajili ya kudhalilika. Sasa sisi Iringa hilo kusema kweli tunamshukuru Mungu tu kwamba tumeondokana nalo kote. Sisi hapa kwenye mkoa wangu hapa huwezi kusikia hapa kama kuna mgogoro mahala. Huwezi ukasikia, na kama ukiwepo basi mimi nakwenda mara moja pale kwenda kuumaliza. Sasa kama kuna watu bado wanayo fikra kwamba makao makuu ndio wanaweza kutatua mgogoro, basi hiyo ni fikra potofu, kwa sababu mufti kila wakati anajaribu kuzungumza.
Sababu ya kutokupata maendeleo imetokana na sisi wenyewe, ndio asili yake. Asili yake imetokana na sisi wenyewe, kwa sababu hatutaki umoja. Maendeleo mtapata wapi? Uislamu unatukusanya sisi, tunafarakana. Maendeleo hapatikani katika watu ambao hawakai pamoja hata siku moja.
Anajaribu kuzungumza, lakini pia nitumie na fursa hii pia na wale kwa wale makao makuu sasa wanapokwenda watu wakaruka, unajua kabisa kama huyu katoka kwenye wilaya fulani, kama anatoka msikitini akapeleka kule moja kwa moja, basi suluhisho la pale ni kuwarudisha huku chini kwenye mamlaka ambayo walitakiwa wajibike kwanza kupita kule. Haya utaona yanakwisha. Kwa sababu mimi ndugu yangu Mkusa nilipokuwa kwenye ajira ya serikali, unajua haya binadamu mkiwa wengi basi kunakuwa na matatizo. Ajira ya serikali kulikuwa na meneja mmoja, watu walikuwa wanapenda kupeleka maneno. Sasa ukipeleka maneno pale, yeye alikuwa anasema Mkusa anafanya hili, sawa sawa bwana. Basi karibu kiti bwana. Endelea, hebu nieleze. Ukimueleza alafu baadaye anasema basi weka hapa hapo. Anapigiwa Mkusa sasa. Mkusa njoo hapa ofisini kwangu. Unakwenda pale, eleza ule Mkusa alikuwa anafanya nini. Baada ya kugundua sasa kama yuko vile, kwa hiyo watu wakawa hawaendi tena pale. Sasa hii ndio suluhisho. Inataka hivyo tu. Kama unapeleka maneno pale basi unatumia njia hizo. Ukitumia njia hizo nadhani watu watakuwa hawaendi tena kule. Watakuwa watu hawaendi. Kwa hiyo nadhani ndio dawa hiyo. Utakuwa umechemsha dawa. Idara ya migogoro hii ya kifamilia yuko Sheikh Abubakari Ramadhan Chalamila. Yeye ndio kadhi wetu wa mkoa, kwa maana ndio anasimamia jambo hilo la kisheria. Hiyo dhamana anayo yeye, na katika kupitia hiyo migogoro ya kifamilia huwa inaweza ikatuunganisha na sisi makatibu kama watawala, kwa sababu yeye anazungumza sheria kwa mujibu wa sheria ya dini, lakini wakati mwingine yanaweza yakaja mambo yakatakiwa utawala zaidi uweze kuingia kati wale kutatua ule mgogoro, kwa sababu wako watu wengine pia, sisi ni Waislamu, tungependa mambo yetu yazungumzwe Kiislamu, lakini wako watu wengine hawataki kuzungumza Kiislamu. Sasa anapokuwa mtu wa namna ile hataki kuzungumza Kiislamu, basi huwa tena hakuna njia nyingine, kwa sababu nchi hii sio ya Kiislamu, sio ya kidini, isipokuwa sisi ndio Waislamu. Sasa kama sisi ndio Waislamu, mtu hataki kuzungumza Kiislamu, Kwa hiyo mnakuwa na tabu sana pale namna ya kutatua jambo lake. Shekhe yeye kwanza yeye hilo eneo ni eneo ambalo kusema kweli yeye ndio amesomea. Hilo eneo ndio ambalo amesomea Shekhe Chalamila. Tunakwenda vizuri, tunashirikiana vizuri kama yeye ni kadhi, mimi ni katibu pale, tunashirikiana vizuri. Kukiwa na jambo ambalo anaona kama anishirikishe, kusema kweli ananishirikisha kwa nia ya kulifanya jambo lile liwe na ufanisi. Sisi Iringa kwanza tunapokea maelekezo yoyote yatakayotoka makao makuu, kwa sababu ndio mwongozo, ndio katiba yenyewe. Katiba inatutaka sisi kama mkoa tupokee maelekezo ya makao makuu, na sisi tumekuwa tuko tayari kupokea maelekezo ya makao makuu. Kama pana mahala tunataka mjadala, basi huwa tunaweza tukawa na huo mjadala, na kwa kweli hawajawahi kutukwaza. Katibu wangu tunatambua katibu wangu Nuhu Jabiri Mluma, tunashirikiana naye vizuri. Mwenyekiti Hamisi Mataka tunashirikiana vizuri, lakini pia Mheshimiwa Mufti tunashirikiana naye vizuri. Yeye ndio kiongozi wetu mkuu katika baraza, na sisi tuko tayari kupokea maelekezo yake wakati wowote, tuko tayari kupokea maelekezo yake. Tuna chief kadhi, tuna naibu kadhi, wote hawa sisi kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakitushirikisha katika baadhi ya maeneo fulani fulani. Sisi kazi yetu kama baraza sasa hivi ni kama cherehani. Cherehani unajua inaposhona. Kwa hiyo tunashirikiana hivi. Sasa mimi kumfikia mufti ni jambo ambalo labda anite kwamba nataka ufafanuzi fulani. Mimi maeneo ambayo kusema kweli napita sana ni kwa katibu mkuu Nuhu Jabiri Mluma, na mimi sipati tabu kwa Nuhu Jabiri Mluma kama bosi wangu, kwa sababu wakati wote mimi naweza kumpigia simu, kuna hili, kuna hili, kuna hili, na hata nikiwa makao makuu pale naweza kumwambia mimi niko hapa na haja ya kukuona, na yeye hanikwazi kusema kweli. Kwa hiyo ananipa ushirikiano mkubwa. Mimi napata ushirikiano mkubwa kupitia kwenye ofisi yake kama mtu ambaye namwakilisha katika mkoa wa Iringa. Kusema jambo lolote bila kumtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, utakuwa hujasema jambo. Kwa hiyo na sisi kupitia yeye, lakini yeye anao wawakilishi kupitia ma-RC, ma-DC, sisi ndio tumekuwa tukipata maelekezo kutoka huko, lakini maelekezo ambayo yameshushwa kutoka kwake kuja kwetu. Kwa hiyo katika vile kila vikao ambavyo tunafikiri kwamba vina maslahi na jamii, sisi tumekuwa tukihusishwa, lakini hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Ninachotaka ni kazi, ni kazi, ni kazi, na sitaki kusikia kingine.
RC hapa ni mgeni, yeye anaitwa Halima. Inaaminika kwamba atafanya vizuri, na mpaka sasa tunakwenda naye vizuri. Lakini tunaye ndugu yetu Moyo hapa kama DC hapa wa manispaa Iringa, yeye tumekuwa tukishirikiana kwa karibu kusema kweli. Hata katika mfungo 6 huu tulimwalika yeye akawa mgeni rasmi pale katika shughuli yetu ya Maulidi. RPC hapa hatuna mgogoro, ndugu yangu Mkusa. Hatuna mgogoro sisi na vyombo vya serikali. Hatuna mgogoro na RPC, hatuna mgogoro na OCD, hatuna, kwa kifupi hatuna mgogoro, tunapata ushirikiano mkubwa kabisa. Kwa sababu unajua ukiwa kiongozi wa baraza wakati wote unaweza kwenda hapa, unaweza kwenda hapa, unaweza kwenda hapa. Kwa hiyo wanatupa ushirikiano, wanatusikiliza pale tunaposhauriana, tunashauriana. Kwa hiyo kusema kweli hata vyombo vya dola kama polisi, mimi niwaombe wananchi wote wa Iringa pale tunapofanya jambo jema, kwa sababu kwa mfano kama tunasema tunajenga shule, maana yake shule ile haiwezi kuwahusisha watoto wa Kiislamu tu, itahusisha hata watoto wa wengine, lakini tunakusudia kwamba wale watoto wote pia wasiokuwa na uwezo wa mayatima, sisi tunakusudia kwamba tuwaunganishe hapa. Kama kuna namna yoyote ya kusaidiana ili jambo liweze kumalizika haraka, basi waone umuhimu wa kuweza kusaidiana. Sio Iringa tu, mahala popote pale Waislamu tuwekeze kwenye elimu, ndipo tutakapoweza kuwa na viongozi wazuri huko mbele na ambao watakuwa hawana migogoro kwa sababu wameelimika na kadhalika. Mimi nawakaribisha Iringa. Unajua Iringa ni sehemu ambayo kwanza wanapokuja Iringa wanakuwa wamefanya jambo jema, kwa sababu BAKWATA wao kama viongozi wa baraza, BAKWATA imezaliwa Iringa. Sasa mnapokuja maeneo kama haya, yako mambo mengi ambayo mnaweza kujifunza.
Mnaweza kujifunza mkaondoka hapa na jambo jema la kwenda kufanyia kazi katika maeneo yenu. Kwa hiyo Iringa ni sehemu salama. Waje tu Iringa hapa kuja kutembea, waje wataelimika. Maanake migogoro ni sehemu ambayo inalififisha sana baraza. Kwa hiyo Iringa sasa hapa hakuna migogoro hapa. Tuko katika eneo salama. Kwa hiyo na wao wakija hapa basi kwa sababu ni jambo jema wanaweza wakaondoka nalo hilo. Tutawapa mbinu za namna ya kufanya.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.